Kulitokea mtu mmoja akamwomba Bwana, akasema, habari zako nimesikia, sasa nataka kuona. Halo? Wangapi wanapenda kuona? Heri kusikia kuliko kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Bwana, mimi nataka kumuona shetani, sababu nasikia tu shetani, shetani, shetani. Shetani ukimwomba asubuhi saa 1, yaani kufika saa 3 kama hujamuona. Maombi ya faster faster hayo. Saa 1 saa 3 shetani huyo hapa ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule mama alipomwomba Mungu majibu faster, yule bwana akatokea. Mimi bwana ndo mwenyewe. Mimi ndo shetani. Akasema yatosha, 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 nimekuona, nimekuona. Akaapa hataki tena kumuona shetani. Lakini ile imani iliendelea kukaa, kuna kitu anakitafuta. Anasema kama nimeweza kumuomba Mungu shetani nimuone, basi hata yeye naweza kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanazo imani. Akamwomba Bwana akasema nataka nimuone, nataka nikuone Bwana, sasa mtumishi wako nataka unitembelee nikuone. Kama ulivyoweza kuonesha jambo hili, najua wewe unaweza kuonekana. Yule mama akapata majibu akasema, sasa mwanangu jiandae. Haleluya, haleluya. Akaambiwa jiandae kwa ajili ya ujio wa mfalme. Mungu ni mfalme, anakutembelea. Anakupa sasa maandalizi, anasema jiandae. Siku fulani nitakutembelea, ila hakutoa majira. Anataka aelewe, je, unatii sauti? Je, unaisikia sauti? Na unatii maelekezo? Yule mama alipoomba akaanza kujiandaa, akamwambia mimi nitakuja siku ya Jumamosi nitakutembelea. Kwa hiyo jiandae, nenda kafanya usafi nyumbani kwako. Nikute umefanya usafi wapi? Nyumbani kwako. Sasa ukiwa katika mwili zaidi utaenda kufanya usafi wa kimwili. Utasafisha huko ndani, kama ni tiles utasugua, utamwaga kila kitu wanachoita kinasafisha. Tiles zing'ae. Alisafisha mama ile nyumba, alisafisha. Akapika mambo mazuri, akatengeneza, akaandaa meza. Kwa nini? Alimesoma ya kwamba Ibrahimu alimpokea Bwana, akamchinjia ndama na akala. Kwa hiyo Bwana anaenda kunitokea kama alivyomtokea nani? Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Kiomba mkate hakupi jiwe. Kwa majira kwa majira yake Mungu alianza kukaribia katika eneo. Akaanza kukaribia katika eneo. Lakini namna alivyokuja ni namna ya ajabu ambayo yule aliyeomba hakuwa tayari kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo unamwombaga Mungu akujibu, na huwa anajibu katika madhabahu hii, na huwa huelewi kama Mungu ndo amejibu, na unaondoka unayaacha majibu yako mahali hapa. Halo? Yule mama anajiandaa, anasubiri mgeni hea hea pale nyumbani anajiandaa. Akatokea chizi mmoja ambaye ametoka safari ya mbali, vumbi imemvaa kutoka kwenye nyayo mpaka hivi, miguu imepasuka, yani yuko vululu, chafu chafu, ananuka harufu ya beberu. Unaona beberu anaweza akawepo hapo, wewe uliopo huko ukasikia harufu yake. Yaani kabla hajaufikia mlango, yule mama alishamsikia kwanza harufu. Akasema akaanza kufikiria kibinadamu, Mungu akija akamkuta mtu huyu katika mazingira haya, mazingira haya Mungu hawezi kukaa. Pita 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 mbali huko, pita we, toka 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 nyumbani kwangu. Yule mtu akamsihi akamwambia nina njaa please. Ameandaa ndani msosi wa mana, Bwana aje kula. Yule mama akasema pita pita pita, usije ukaniharibia siku. Kuna kauli hiyo wanasema usije ukaniharibia siku. Mama wa watu anamsubiri Bwana. Kumbe Bwana ndo anapita hivi. Akamsihi tena, naomba maji ya kunywa basi, ninywe maji niendelee na safari. Safari yangu ni mbali naenda. Machizi wanaongeaga vitu, mwili unavyomtazama ndio unaelewa chizi, lakini kuna maneno anaweza katamka ukaelewa kabisa ile anamaanisha.
Lakini wewe kwa sababu na mtazamo ambao si wa kimungu ndani, hauzijui njia za Bwana zilizojificha, unamuona ni chizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia za Mungu mwanadamu hawezi kuziona hata siku moja. Amesema njia zangu mimi zimejificha, alafu hapana mwanadamu anayeweza kuziona. Ukielewa eneo hilo, ya kupasa uwe mjanja kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule chizi akanyimwa na maji ya kunywa, akaondoka. Kama ilivyo desturi ya Bwana, anasema kung'uteni mavumbi muondoke. Akileta ujumbe nabii wa Bwana, upokee usiupokee, anajikung'uta, anaondoka, hana hatia kwako. Mungu akapita, siku ikaisha, madikodiko ndani hivyo tena bado yapo, watoto hawajala. Mzee wa siku anakuja kula, anajua Mungu sasa pengine anakuja na malaika Kwa watoto msicheze, chezeni mbalimbali kidogo. Siku ikaisha, Mungu hajatokea anavyodhani katika akili zake, anavyodhani katika njia zake, anavyodhani katika majira yake, anavyodhani katika mpango wa kwake. Lakini mpango wa Mungu ulishatimia na majira yalishatimia, siku ilishaenda na chakula hakijaliwa. Akarudi mbele za Bwana, akamwambia Bwana, wewe umesema si mtu hata useme uongo. Mbona Bwana umenitenda mambo haya? Mbona Bwana umenitenda mambo haya? Anaingiza lingine tena la kunung'unika. Halo? Manake hapo sasa sio maombi, unaanza kunung'unika. Kwa nini umenifanya nichinje alafu hujala, alafu hujaja? Unaingiza dhambi ya kunung'unika. Mungu akaja akamwambia, majira fulani, saa fulani nilipita nikiwa katika mazingira haya. Mimi yule ndo nilikuwa mimi. Yule ulimuona chizi ndo nilikuwa mimi, nilipita. Ulinikataa nilipokuja kwako. Hukumu za Mungu ni za nini jamani? Za haki na kweli. Akasema nilikuja kwako ukanikataa. Halo. Yesu alikuja kwa Waisraeli wakamkataa, wasijue kwamba ndiye. Mpaka leo ninavyokuambia hivi, kuna watu Israeli wanajua Masihi hajaja bado. Wanafanana na nani? Na yule mama aliyepika chakula. Hata humu ndani wamo ambao hawajui kama majira ya Bwana kwao yamekwisha kufika, lakini wanaendelea kusubiri. Bwana anapita, Bwana anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Mwambie Mungu, nipe kujua majira ya kujiliwa kwangu. Nipe kujua mpango unaoendelea kati ya mimi na wewe. Ule mpango wa mbinguni na mimi nataka niujue, ili nisije nikapishana na wewe unapopita kuwabariki watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata humu wapo Israeli bado wapo, wanajua Masihi bado hajaja. Kwa yule mama akaanza kuingia tena gharama ya toba. Oh Bwana, sikujua. Unaanza tena kugaragara. Hebu fikiria, Mungu ndo amekuja alafu umemkataa. Toba yake, hebu pima uzito wa hiyo toba. Kwanza maneno uliyomtamkia unayajua mwenyewe. Vile ulivyomjibu ambaye ndio Mungu uliyejiandaa kwa ajili ya kumpokea, ya kwamba ungetambua majira ya kwamba ni Bwana, manake ungekuwa na maneno matamu. Kama Ibrahimu akasema, oh Bwana wangu, njoo nawe miguuni, njooni wanawisheni miguu. Akanawisha miguu, akawanawisha miguu. Walikuwa wametembea safari ya mbali, wana miguu yao imejaa vumbi. Akaandaa maji, akawaketisha, akawanawisha miguu, akawanawisha kama waliwapaka mafuta sijui. Alipowaketisha akaanza kuandaa mazingira. Amejua majira ya kujiliwa kwake, akatambua kwamba majira haya ni Bwana anapita. Akawaandalia, akawasihi, akawabembeleza kama mgeni asiyemjua. Akamwambia, msiondoke, ngoja mtumishi wenu awaandalie mle chakula. Wakaheshimu, wakakaa. Kumbuka hawajazungumza habari zozote za kusema sisi ni wakina nani, Wala Ibrahimu hajasema mimi ni nani, lakini kulikuwa na connection ya rohoni ya kusikia Ibrahimu kwamba ugeni huu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe kutambua majira kwamba majira haya ni ya namna gani. Ibrahimu alitambua majira kwamba majira haya ninavyoona si ya mtu wa kawaida. Wakala wakashiba. Ibrahimu hajatambua kama ni Bwana, ila ndani kulikuwa na kitu kinazungumza kwamba hii sauti ya watu hao ni Mungu anazungumza. Akawapetipeti. Hakufanya kama yule mama, hakufanya kama wewe ambavyo Mungu anapozungumza na wewe kwenye ibada huweki maanani kwamba Bwana anazungumza. Unajua tu vile vile ulivyozoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete mazoea katika nyumba ya Bwana. Neno la Bwana likasema, kwa kufanya hivyo, kupokea wageni na wasihi, fanyeni hivyo, kwa maana hamjui kuna kwa namna hiyo kuna watu walipokea malaika ambao ni akina Ibrahimu. Kwa hiyo muwe na maarifa ya rohoni kujua majira kwamba haya majira nini kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira hayo hautokaa uyafahamu usipojiungamanisha na njia za Bwana.